Kimbia nami katika kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia. Haleluya. Nataka nisome kuanzia 5 mpaka 8. This is what the Lord says. Cursed is the one who trusts in man. Jeremiah 17 verse 5 to 8. Hallelujah. Na naanza kusoma. This is what the Lord says. Cursed is the one who trusts in man, who draws strength from mere flesh, and whose heart turns away from the Lord. That person will be like a bush in the wastelands. They will not see prosperity when it comes. They will dwell in the parched places of the desert, in the salty land where no one lives. But blessed is the one who trusts in the Lord, whose confidence is in him. They will be like a tree planted by the water that sends out its roots by the stream. It does not fear when it comes. Its leaves are always green. It has no worries in a year of drought, and they never fails to bear fruits. Hallelujah! Hallelujah! Jina libarikiwe. Kiswahili nasema na Mkisii akiweka tayari kusoma Kikisii ama nisoma yoyote. Hallelujah. If you are not ready.
Ring'ana rinene rigoteba amang'ana ao aya Omonene.
Yes.
Musa negoteba, aya naro Omonene agoteba, Oragererigwe omonto oyomosemeretie mwanyabanto, na kwegena chinguru chia mwanyabanto, oyio okoonchoka ase enkoro yaye ontiga inche Omonene.
Yes.
Omonto oyio nigo anga buna egetutu ki'erooro kiomire, takorora amang'ana ande onsi amaya akomogochera. Namenye aase amo agwo ase erooro, ase ense ere nomonyo etamenyiri na onde. Nasesenirie omonto oria omosemeretie Omonene, ekiagera Omonene nere ogosemeria kwaye.
Hallelujah.
Omonto oyio nigo anga buna omote osimekire ase orooche mbarabare, na emeri yaye nigo ekoranda gochia ase orooche ime.
Hallelujah.
Omonto oyio tori kwoboa egurugura, ekiagera amato aye nigo akogenderera koba amabese.
Egurugura.
Tori gochandeka ase engencho ye chigurugura.
Ese ni chigurugura.
Tori gotiga kwama okwama kwaye.
Amen. Sema amen. Omogusii sema amen. Hallelujah. Leo kwa serikali ya Yesu. Leo tunaenda kupona kwa jina la Yesu. Tumekuwa wagonjwa miaka mingi. Haleluya. Haleluya. Magonjwa sugu unaenda kutuachilia kwa jina la Yesu. Wacha nisome Kiswahili kwa jina kuu la Kristo Yesu. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama kukada nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Haleluya! Namba 7 inasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hali ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa.
Amen. Sema amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Asante Mungu rafiki yangu, Kristo Yesu rafiki yangu, Roho Mtakatifu wa Mungu rafiki yangu, wewe uliyenituma kama mtu aliyeachwa, wewe uliyenituma kama chokora aliyepatikana barabarani, ambaye ameshindwa aende wapi? Maana uliwaalika wenye wangefanya kazi hii wakakataa wenyewe, kama vile ulisema katika wewe mwenye alialika watu wakuje kwa sherehe yake, wakaalikwa karamuni. Wale wenye walialikwa walipokataa, akatuma wafanyikazi wakatafuta machokora na watu wasiofaa, wakakuja kwa karamu. Nami uliniita Mungu, nikiwa mlevi chakari, nikiwa mvuta chapani chakari, nikiwa mtu asiyejua mbele wala nyuma, nami niko kwa madhabahu yako, kwa neema yako na kibali chako, nitumie vile ulikusudia, nitumie vile ulinituma, maana nilikubali masharti yako, nikakuja kwa baisikeli, nikakubali masharti yako, nikakuja kwa miguu. Ee Mungu wangu, Mungu wangu wa Danieli, nilipokuja ulisema Mungu wa Danieli amesema mumwachilie Michael aende Kisii, na Mungu wa Danieli, wewe ndiye Mungu wetu katika madhabahu. Nena nasi Mungu wa Danieli, kuna mahali tumepotoshwa, kuna mahali njia zetu zimetuletea laana, kuna mahali Bwana tujatenda katika neno lako. Nena nasi sasa kupitia neno hili ukatufungue, kupitia neno hili ukatusamehe na ukaweza kutuongoza na kutubariki katika njia zako, ili baada ya kutufanikisha hapa duniani pia tupate uzima milele katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Sema amen. Hey. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nataka nieleze kidogo. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo verse 5 amelaaniwa yule mtu ambaye amemtegemea mwanadamu na moyoni mwake amemwacha Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wacha nitoe example kama kwa haya madhabahu. Haleluya. Jina la Barikiwe. Jina la Barikiwe. Mimi ni apostle, nimetumwa kwa haya madhabahu. Mimi ni mtumishi, nimetumwa kwa haya madhabahu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ukitaka ubarikiwe na Mungu, mtegemee Mungu katika ile neno na kuhubiria. Umeshika hiyo? Mtegemee Mungu katika ile neno na kuhubiria. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ukilitegemea kama mwanadamu utalaaniwa. Ukiliona kama mwanadamu utalaaniwa. Nione kama mjumbe wa Mungu na ujue ile neno nimepewa ni la Mungu, ukalitii na ukalitegemea, utakuwa unamtegemea Mungu. Do you understand?
Yes.
Do you understand?
Yes.
Haleluya. Niwe hapa nisiwe hapa, tegemea ile neno nimekuhubiria. Hivyo ndivyo kumtumainia Mungu. Unione ama usinione, haleluya. Popote unapokuwa kwako pale, haleluya. Nikuone ama nisikuone, tegemea ile neno nimekuhubiria. Hiyo ndio kumtegemea Mungu, na utabarikiwa kama vile pastor imesema. Haleluya. Lakini ukiniona mimi Michael Nyandieka, Nyandieka sunda sunda misati. Haleluya. Jina libarikiwe. Hakuna kitu utapata. Hata utaponywa, hata kuumwa kichwa peke yake. Utakuja na kichwa yako na iende kikuuma. Utakuja na shida yako na urudi na. Haleluya. Jina Barikiwe. Haleluya. Nami mtumishi wa Mungu nikikuta kwa haya madhabahu, nitegemee Kinyanjui ndiye ananipa pesa zake na kula. Haleluya. Do you understand? Nitegemee wewe. Haleluya. Nitalaaniwa hivyo hivyo. Nitalaaniwa hivyo hivyo hivyo. Inahitaji nimtegemee Mungu kupitia utiifu wako. Haleluya. Kupitia utiifu wako nimfanyie, nimtegemee Mungu. Utiifu wa kutoa kwako fungu ni kutegemea Mungu. Utiifu wa kutoa sadaka yako ni kutegemea Mungu. Haleluya. Haleluya. Hapo there is no shortcut. Kuna bishop amelala ambaye nilibatiza maji mengi. Bishop Julius Maina Matenge. Ameenda kwa na Bwana. Haleluya. Alitueleza siku moja kanisani, akatuambia hivi, kama utaaminika kutoa fungu la kumi na kutukutane na wewe huko hotelini, uninunulie chakula kiasi ile pesa ya fungu la kumi, hiyo sio fungu. Pigia Bwana Yesu makofi hapa. Haleluya. Haleluya. Jina sio kwa Biblia. Si Sauli alijaribu kusema niliona hizi minono, nikaona nitoa sadaka. Akaambiwa kutii ni bora kuliko kufanya nini? Hebu uliza mwenzako, umesikia kweli? Hapo unajifanya umesikia. Haleluya! Sio ibarikiwe. You got it to do. You understand? Haleluya. Jina barikiwe. Wakati unafanya hivyo utalaaniwa, maana uone Mungu unaona mtu. Hii mtu hapa na njaa, wacha mnunulie chakula, hata mdanganye na chakula akula kule. Si ndio? Unajipendekeza kwa mwanadamu. Wacha mimi nakwambia, wale wote mnajipendekeza kwa wanadamu, mtapata laana nyingi sana. Usijipendekeze kwa mimi mwanadamu, hakuna kitu nitakufanyia. Jipendekeze kwa kutii neno la Mungu. Jipendekeze kwa kutoa fungu yako kamili. Jipendekeze kwa kutoa sadaka ya hiari. Sio tena kulazimisha ati nataka si nini. Hiyo nitakuwa nimekupoteza. Haleluya! Hiyo ni sana wewe. Kwani mimi sina ujanja kama wengine ni wadanganya hapa kuleta pesa pesa hapa mjini. Nimeonyeshwa na Mungu si leta tu, leta ya kufunga madhabahu si nini. Sio. Sio. Hapo hujawapata. Umeona? Kinajui. Wewe hata kinajui, kumbe kinajui ajui. Kinajui ajui vile kunaenda. Mkuja mpeleke kama mmeleze. Haleluya. Sasa hivi nahubiri. Haleluya. Jina libarikiwe. Jina libarikiwe. Tunaona sana. Unasikia? Haleluya. Kila matendo ambayo unatenda, hakikisha unatenda kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya mwanadamu. Ndiposa Yesu akasema, nilikuwa na njaa na hukunipa chakula, nilikuwa mgonjwa na hukuja kuniona. Akasema ulikuwa ule mwenye uliona hukufanyia ni mimi hukunifanyia. Umesikia hiyo? Maana uliona mwanadamu hukuona Mungu. Haleluya! Na kutangazia katika haya madhabahu ya kwamba ukitaka uone Mungu maisha yako, kila kitendo na kila kunena fanya kwa ajili ya Mungu. Kama ni kukasirika, kasirika kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili yako. Haleluya! Kama leo nimekasirika kwa ajili ya Mungu, maana Mungu hataki ulaaniwe. Kwa nini unataka kulaaniwa? Haleluya! Si afadhali usitoe nadhiri? Si ndio? Nani alikulazimisha? Afadhali usitoe nadhiri kuliko utoe na ulaaniwe, na ni uchungu kwa Mungu. Maana Mungu hafurahishwi na kifo cha mwenye dhambi, Ezekiel 33:11. Haleluya! Jina libarikiwe. Haleluya! Jina libarikiwe. Na siri yako kama mtumishi ifike ile kiwango cha Mungu. Mimi nikishafanya hivyo nimemaliza hiyo. Na sina mwanamke. I don't have it. Na inatoka kwa roho na inaishi. Haleluya.
Ndio sasa niendelee kufanya kazi ya Mungu. Jina la libarikiwe. Hapo umeelewa hiyo verse 5? Umeelewa verse 5? Amelaaniwa mtu yule ambaye anamtegemea mwanadamu na moyoni mwake amemwacha Mungu. Ni yule mtu mwenye hataki kutii neno la Mungu, anataka apendeze watu. Hataki kutii neno la Mungu, anataka apendeze kwanza tu, maybe zawadi zawadi tu. Yaani ile kupumbasa pumbasa. Haleluya. Jina libarikiwe. Mungu anataka usimame na neno lake vile nimekuambia. Hapo ndiyo ataachilia baraka. Amesema utoe fungu zako kamili, ndiye akemea nani? Mwalimu. Haleluya. Jina libarikiwe. Jina libarikiwe. Kwa hivyo kuanzia leo, angalia njia zako za kumtumikia Mungu. Angalia njia zako za kumtumikia nani? Usije fikiria unatumikia Mungu, kumbe unatumikia Michael. Na Michael hakuna mahali atakupeleka. Iwamanyi wetu. Kwa hivyo angalia. Na ukiona unafanya kazi hapa na unakuwa na uchungu, ujue sio Mungu unatumikia, ni Michael unatumikia. Ndio naona Michael siku hizi aniangalie vizuri na mimi namtumikia. No, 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 you are not serving me, you are serving your God. Also I'm serving my God. Ole akoyo miro, you understand? Na kila rangi tana ya ninga bio, hata elimu. No, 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 no. Hallelujah. No, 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 no. Hallelujah. You are serving the mighty God. Ambaye wakati Michael hapo kwake anagorofa, atakuona ukiwa na shida akusaidie. Ambaye utaenda kupigia Michael awe mteja, lakini Mungu huyo hatakuwa mteja. Eh? Hiyo jina imekuwa mawe. Eh? Eh? Do you understand? Jina barikiwe. Ndio naona, sio liona. Sio liona. Mimi ile kitu nimejua. Eh? Mimi kama ni maombi nimeomba. Nimeomba maombi mengi hata wakati maombi yao naomba mengi ambaye haina kutii. Haitakusaidia. Omba quality prayers wakati umetii neno la Mungu. Hata hiyo sio maombi, you just speak. Haleluya. Jina barikiwe. Maombi bila kutii ni kelele. Enda usome Biblia vizuri. Haleluya. Ni wangapi walikuwa wanategemea mwanadamu? Inua mkono. Ni wangapi wanategemea Mungu? Mungu awabariki na Mungu atubariki kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Ndio naona mtumishi mwenye anategemea Mungu katika kazi ya Mungu na katika maisha yake hana regret. Hana regret. Haleluya. Hata mtukane, hata mwache, hata ufanye nini? Maana vile mmeamini Mungu, ukimdharau wale mwanadamu, vile unaondoka wanakuja watatu. Wanachukua hiyo nafasi. Na kazi ya Mungu inaendelea, si ndio? Si ndivyo? Maana anategemea nani? Maana akikutegemea ataanza kukukimbia, kukimbia. Saa zingine umwachie Mungu asikukule kule. Do you understand? Hallelujah. Hiyo ni neema ya Apostle iko kazini, si ndio? Si ndio hiyo? Si iko kazini? Hallelujah. Do you understand? Hallelujah. Mungu amenituma hapa Kisii maana mapastors wamehangaika sana, wameteseka sana. Wanaenda kupembelezana, kupembelezana, kupembelezana. Oh, mchana kwa nini hukukuja? Mchana badala akuje kanisa anaangusha pastor. Sema ishindi. Si Biblia imesema? Sisi Wagalatia, unapojaribu kuinua ule mtu ameanguka, eh? Unapojaribu kufanya nini?
Uhakikishe umeweka. Maana huwezi jua nia yake. Anaweza jifanya ati anataka kutoka, kumbe hataki kutoka, ni wewe anataka apeleke huko mkae naye huko. Si ndio? Sema ishindwe kwa jina la Yesu. Sasa hilo nataka ati sasa sasa hilo nasumbana namna hiyo. Tuambiane ukweli. Hiyo imefanyika hapa Kisii ama haijafanyika? Kinyanjui unasikia? Eh? Roho wa Mungu hawezi danganya. Unajua ni Roho wa Mungu sasa na ubiri, hawezi danganya. Haleluya. Tunaona nyingine. Haleluya. Kwa hiyo kuanzia leo, haleluya, simama na miguu yako miwili mbele za Mungu. Wacha kuegemea mtu yoyote, egemea neno la Mungu. Wewe egemea neno la nani? Na utaona Mungu katika maisha yako. Wacha nikupee siri sasa. Ndio usiende ukiogopa ogopa. Hata kama mtumishi, watumishi wanataka kulaani watu. Kuna kulaani hata washirika. Alete Mungu ashindwe biashara hii. Eh? Afanye hiyo afanye. Naona? Wacha nakueleza leo. Haleluya. Kama unatumikia mtumishi kwamba ni Mungu unatumikia. Eh? Kama ni Mungu unafanya nini? Hata kulaani hautalaanika. Kama wewe umesimama na neno la nani? Hata kulaani, hata kama ulitoka kanisa gani? Kama ni Mungu ulikuwa unatumikia. Haleluya. Lakini kama ulikuwa unatumikia yeye, atakulaani laana ifike. Si kwa sababu huko nje. Sio tayari unaoperate hadi kazi. Maana ulikuwa unategemea mwanadamu. Na kwa sababu umemtegemea hapo na uwezo ya kuko nyorosha. Sema hiyo shida kwa jina la Yesu. Ikama hiyo. Unajua habari hiyo imekuja saa hii, mimi sikuwa naye. Si nilikuwa na nyinyi hapa. Haleluya. Ama namna gani nani? Si nilikuwa na nyinyi hapa. Tamari. Si nilikuwa na nyinyi hapa. Haleluya. Mmesikia vizuri? Na hiyo mtilie maanani, msije mkapiga maki tai maki tai maki tai mpaka watu wawashangae, ama watu wakaenda kanisa, kwani ni nini iliwaroga? Sio kitu ilikuroga, ni wewe unataka kutegemea wanadamu badala ya kutegemea Mungu. Haleluya. Jina libarikiwe. Haleluya. Hata ukiwa mtumishi wa Mungu ukitegemea wanadamu, utalaaniwa. Utalaaniwa. Sasa nakuja tu Kenyangi. Gari imeisha mafuta. Tafadhali niwekea mafuta. Huyu ni tamari. Tamari wakati wamelala njaa. Nini shilingi 500, 500. Sasa ile itaonyesha utukufu wa Mungu. Si ni laana. Haleluya. Sema chini. Haleluya. Jina la barikiwe. Wacha mimi nisimame na nafasi yangu mbele ya Mungu. Na wewe simame na nafasi yako mbele ya Mungu. Watu waone Mungu kupitia hii kanisa. Abanda iguru. Abanda bakali basenga ibintane. Ngolera kutaka ndakora usigana kasema ula katika kanisa. Ngolera kusema. Niachie hapo tuone kuona kama kuna mabaki mahali. Haleluya. Tunabarikiwe. Umeelewa vizuri? Haleluya. Kuna laana hata uombewe na nani haitatoka. Ni wewe tu uweze kutegemea mwanadamu na moyoni mwako umemwacha Mungu. Kuanzia leo tubadilike. Sema tubadilike. Tubadilike. Tuache kutegemea mwanadamu. Tumtegemee Mungu. Unajua unaweza kutegemea mwanadamu ambaye ni wewe. Si ndio? Unaweza kujitegemea. Uache kumtegemea Mungu. Haleluya. Tunabarikiwe. Ndio Yesu akasema ujikane na ubebe msalaba wako mfuate. Haleluya. Jina la barikiwe. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema Haleluya. Sio laana mbaya sana. Imagine hata meme ikikuja, hata baraka zikikuja, za watoto kubarikiwa na kazi, atiwaka hatapata. Na ukitaka kuona ni ukweli. Haleluya. Angalia watu wengi. Ndio mtoto apate kazi, lazima atafute pesa ya kuongana. Si ndio? Hiyo kuongana ni kutegemea nani? Na hiyo ni laana juu ya laana. Sema ishindwe kwa jina la Yesu. Wacha niwapee mfano mmoja. Kuna mzee mmoja alikuja mrefu na kijana yake mrefu. Huyo mzee alikuwa askari ya Kenya Prisons. Akaritaya. Alipotaka kijana wake aachiliwe mwenye wanatoshana, alipeana elfu mia ngapi? Elfu mia ngapi? Lakini mtoto hakuachiliwa. Haleluya. Nawaambia kitu ambayo imefanyika. Wakakuja na pasta wao mpaka kwa mlima pale. Pasta wao unajua anawaombea, lakini wakaepa. Sasa ile anaweka msituni huko wakaepa. Wakaepa kwa wakuu. Maana mimi wakati nilikuwa sijafungua kanisa hili nilikuwa nakaa pale. Sasa mimi nabaki hapo, wewe unaenda unaombea watu wako msituni, mkikuja tunamalizia tu kwa maombi na wabariki, mnatoa sadaka na wabariki mnaenda. Lakini wao akasema wacha sisi tukuje private. Tuone huyu mzee private. Nikodemo, wakakata kona ni wakajibana, wakakuja na vijana yake. Wakanieleza habari hiyo. Wakaniambia tena mwaka huu wanaenda kuachili. Sijui imebaki wiki 3. Waenda kuachili tena. Wakaniambia vile tumeona maneno ile Mungu amefanya kupitia wewe tumeamini. Ukiomba huyu mtoto wangu atapata kazi. Na kijana kwa muda akasema ameamini. Nikawapea condition moja ya apostolic. Nikawaambia nikiwaombea ninawaombea na masharti. Kama mnaenda kuongana pesa, mimi sitaomba. Muende pesa iwasaidie. Kama mnataka niwaombee na Mungu aende atende na mkuje kurudisha shukrani katika madhabahu, mlete ushuhuda hapa. Enda msitoe hata ndururu. Ninawaombea saa hii na ataachiliwa kazi. Haleluya. Nilitoka kwa madhabahu pale na hakuna ticket. Haleluya. Na wakaamini na wakaweka magoti chini. Sitakangi watu waweka magoti chini, lakini niliwakubalia kwa sababu kutubu ile yenye walikuwa hiyo pesa kukosea Mungu. Haleluya. Jina libarikiwe. Na nikakaa mbali na hapo, isije kawa ni mimi wamewekea magoti. Nikaambia Mungu, vile huyu mzee na kijana yake wameamini neno lako katika madhabahu na wamekubali hawataenda kupeana hata ndururu, maana washakuliwa 300,000 na Mungu amewasamea. Aende aachiliwe na walete ushuhuda katika madhabahu na jina lako litukuzwe. Nikamaliza hiyo maombi wakaenda. Haleluya. Huyo kijana alienda akaachiliwa. Kama kawaida ya watu, alikuja kuleta ushuhuda baada ya kuwa na shida nyingine. Akakuja kuniambia nimefanya kazi miezi 13, mwaka moja na mwezi moja. Uzuri kulikuwa wachungaji hapa wakamwambia ulifanya vibaya. Hata mshahara wa kwanza ungeleta tu kwa haya madhabahu. Maana Mungu alikuondolea aibu. Haleluya. Akaahidi akakuja akatuma 3,000 kwa simu yangu. Haleluya. Tena barikiwe. Alikuwa na shida nyingine ya kuoa pale Meru sijui. Namna hii nikamwombea nikamwambia vile Mungu alikupea kazi hata hiyo maneno imenyoroka. Haleluya. Sasa hiyo ushuhuda ataleta wakati shida nyingine labda ikipatikana. Pigia Bwana Yesu makofi. Hivyo ndio kunaendanga pande hii. Haleluya. Haleluya. Na kwa sababu mimi situmainii mwanadamu na mtumainia Mungu, mimi niko imara hivyo. I press on. Tangu siku hizo ni wangapi wametendewa? Si ni wengi? Haleluya.
Mungu na akaamini hilo neno. Neno la Mungu lenyewe ni Mungu mwenyewe. Yeye ndiye atafuatilia akitimiza. Maana anasema katika Isaya 55:8 kuendelea. Haleluya. 11 inasema neno lake halitamrudia bure, litatimiza ile kazi alilituma. Kwa yule mwenye ameamini, lazima Mungu akutendee. Ukiamini neno lake na usimame nalo, Mungu atalitimiza. Sema amen. Haleluya. Katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Haleluya. Utawahi ona mtu hata achangiwe afanyiwe nini, yaani sasa amechangiwa ndio ni kama wamemlaani kabisa, si ndio? Ni hivyo. Haleluya. Hata upewe nini ni hivyo, maana wewe you are outcast. Sema ishindwe kwa jina la Yesu. Wacha tuingie 7 sasa. 7 imesema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Haleluya. Sema ni mimi huyo sasa. Sema wacha iwe mimi. Wacha iwe mimi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuanzia leo nataka upokee neema ya kumtegemea Mungu, neema ya kumtumaini Mungu. Haleluya. Ili kila neno ambalo utatenda utende kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na utabarikiwa hata wakati hakuna baraka, na utainuliwa hata wakati hakuna kuinuliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi kwa kazi yangu nilimtegemea Mungu. Haleluya. Sikuendea mkubwa kuomba promotion, lakini nikamtegemea Mungu, Mungu akaleta promotion. Sikuomba mwanadamu anipeleke department of transfer kutoka production kwenda sales, maana iko marupurupu, lakini nilitegemea Mungu na Mungu akafanya. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea neema kwa jina la Yesu. Hebu pige moja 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 moja. Tuone sasa Mungu awatendee ya Israeli. Au ambacho moja moja. Haleluya. Jina libarikiwe. Unajua baraka ziko hapa na siona live. Live I see it live. Live. Wasema amen. Siko live. Hakuna hata kusimama. Haleluya. Haleluya. Namba 8, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hali ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Hey, pigia Bwana Yesu shangwe yako bwana. Hallelujah. By your information, mtu ambaye anamtumainia Mungu hata akae maeneo gani, baraka atamtafuta hapo. Hata akae jangwani, baraka atamfuata pale. Haleluya. Ni wangapi wanaamini? Inua mkono wako juu. Umeamini hivyo? Haleluya. Hivyo ndivyo nataka leo jiconnect hapo. Haijalishi biashara yako umeweka wapi, Mungu ataleta wateja hapo. Haijalishi ni kazi gani unafanya, Mungu ataleta baraka hapo. Bora tu ndani yako mtumainie nani? Mungu. Tunabarikiwe. Tunabarikiwe. Haleluya. Wale wenye wanamtumainia Mungu katika madhabahu, na nawaambia huu mwaka wa 2026 utaona Mungu akitenda mambo yenye hujawahi ombea. Hujawahi fungua kinywa kuombea. Na wengine wamefunga na kuomba, lakini wewe unatendea mpaka wanaenda kuchunguza wewe kama wanaomba wanakuta wewe. Si ndio? Si ndio? Haleluya. Si ndio? Na kiweza maana. Haleluya. Na kiweza maana. Haleluya. Jina libarikiwe. Ukimtumainia Maji, inavuruta maji yenyewe. Hata kiangazi ikuje, ndio sasa inapata ile photosynthesis, inaitwa photosynthesis. Unajua nilisoma soma tu biology zingine hapo. Haleluya. Biology ama ni physics ama ni chemistry? Nilikuwa nafanya general science. Haleluya. Si ndio hiyo photosynthesis ama eh? Ni biology. Ile yaani jua ikipiga ile greenness inapenduliwa inakuwa sijui glucose. Inakuwa glucose, inakuwa chakula ya miti ama inafanya nini? Inafanya miti inaendelea ku. Haleluya! Jina barikiwe. Kwa hivyo utakuwa hata wakati wengine wanapiga nduru, hata jua imekuwa kali, kwako ikui kali. Kuna neema imekuzunguka. Hata ikiwa wakati wa njaa hakuna chakula kabisa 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 kabisa, wewe Mungu atakuzidisha. Hata wakati wengine wanalia Kenya imekuwa hoe hoe, imekuwa mbaya, wewe Kenya yako itakuwa sawa sawa. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo ile roho ndani yako, ile moyo wako, roho yako na moyo wako ikimtumainia Mungu, wewe ni mtu umebarikiwa. Kila chenye utagusa Mungu atabariki. Maana kila chenye utaanzisha, unaanzisha na Mungu. Kila hatua unaenda, unaenda na Mungu. Na Mungu akienda na wewe, akipata milango imefungwa anafungua. Akipata laana anageuza zinakuwa baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Do you understand? Eh? Kuna mtu mmoja kwa Biblia, enda msome historia yake. Ibrahim. Ibrahim kwanza aliambia Loti, wewe chagua mahali unaenda. Si ndio? Enda msome vizuri. Haleluya. Kama uko na Mungu haijalishi, kama una shida na mtu si uende huko, si wewe mwambie yeye chagua. Hata ukiniachia kwa milima ama wapi? Anywhere I'm blessed. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea neema kwa jina la Yesu. Do you understand? Najua hiyo. Eh? Jina libarikiwe. Leo nataka utoke hapa na kibali cha kumtumainia Mungu. Hiyo roho ikiwa ndani yako, you are blessed. Hata wakati ya visirani, visirani vitakuona vinakupigia sauti. Hamjawahi ona maaskari wanakamata watu wanapiga piga watu wakiwa watu, oh, wewe namna gani? Eh? Ingia ingia, enda lala bwana. Enda lala. Lakini wengine wanasikia na si eti haleluya, ni neema ya Mungu. Maana ndani yako unamtumainia nani? Mungu. Ile kumtumainia Mungu ndani yako inaweka wale Thesaloni, hata mnyama ya mwituni aliogopa Danieli, akamwangalia tu namna yake mkura. Kwa sababu ya nini? Danieli alimtumainia Mungu. Iwale wote myomo uliye na yunuke. Eh? Chinanda likiwe. Eh? Ambapo wote barabara na bitaisa mwana mwana mwana. Haleluya. Jina libarikiwe. Haya. Ni watu wangapi wanaamini wanajua mahali Yesu alienda kutafuta miti kwa matunda? Matunda kwa mti akakosa. Na alikuwa na njaa. Alikuwa na njaa? Eh. Alifanyia hiyo mti nini?
Kuilaani.
Eh. Sasa mimi nataka nikuambie, nataka leo umtegemee Mungu kiasi kwamba Yesu akipita anapata matunda yako kwako. Hata wakati wamekuroga wanapata matunda kwako. Hata wakati uko na njaa anapata matunda kwako. Jina lake Ndiye aweze kukubariki. Jina libarikiwe. Haleluya. Imemalizia hiyo mti haitakosa matunda. Na wewe usikose matunda kuanzia leo, kwa sababu ya kumtegemea Mungu. Haleluya. Maana ukiwa na matunda, Yesu atapitiaga kwako. Akikula anasema hii miti iongezwe mbolea. Akipita na kula anasema hii biashara iongezwe nini? Ipanuliwe. Haleluya. Hata atakutafutia pesa unanunua ploti karibu hapo na unajenga na unaweka biashara yako. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Kwa hiyo leo pokea hiyo neema ya kumtumainia Mungu. Uwe ukizaa matunda usiku na mchana. Kuwe kiangazi uzae matunda. Kuwe mvua uzae matunda. Katika jina la Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kuna wengine matunda Yesu anatafuta wiki mzima hata hapati hata kamoja. Nataka nikupee clue vile anatafuta matunda. Nataka nikueleze kidogo. Unajua naweza fikiria. Matunda ni hili. Bila huko nyumbani pale. Mtu anakuja tu ni kisimbo, yaani ile kitu unaweza. Nakuja, oh, sina, nimelala njaa. Sina hii na hii na hii. Na uko naye. Haleluya. Na ni Mungu amemtuma tu. Kuna mlango Mungu anataka akutumie, akufungulie. Lakini anataka akule tunda kwa kupitia huyo mtu akule tu. Maana Yesu alisema vile unatembea wewe ni mimi nilikuwa natembea. Basi anakuja kwanza anaweka mtu ile amevaa matambaa tambaa. Hey! Kwenda kabisa huko wewe alikuja kunukanukia nani hapa? Kwenda kabisa. Wewe ile huko sasa. Peleka huyu mtu aende huko. Wewe baby John. Na vitu iko hapa, hata ingine umetupa hapa, hata ingine paka imepakiza hapa, ingine huko imepakiza hapa. Haleluya. Alafu mtu kufunga na kuomba, Mungu nibariki, nibariki, niwe. Ngwesa pole mama wewe sinzia ya. Unasikia? Haleluya. Ngoja ngoja minonga kwa mahali. Lada kwa mahali usina kiana. Lakini kiweta mahali. Tunabarikiwa. Unajua hii injili na Mungu anakuletea direct. Usiposhika sababu yako. Ukishika basi. Haleluya. Ni hivyo, straightforward. Hakuna mambo mengi. Haleluya. Tunabarikiwa. You understand? Haleluya. Mimi vile Mungu aliniita 1992 kukuja namna hii. Roho wa Mungu amenizoesha njia ya kumcha Mungu kwa njia ya urahisi. Haleluya. Ndio naona sitakangi mchezo hii. Yaani haleluya. Tunabarikiwa. Ninashangaa unafanya mchezo sasa au sasa uko na plan B. Hiyo plan B inakudanganya, utafaulu? Uache plani ya Mungu, ache ukuje plan B, utaweza? Huwezi kabisa. Utaipika mpaka watu wenyewe waseme kweli Mungu anasaidiana, lakini huyu aliingia kwa Mungu na ujanja. Ndio naona anaangamia. Si hata wale wanajuanga siku hizi. Si hata wale wanajuanga. Wanajua tunajua Mungu anabariki, lakini huyu aliingia na ujanja. Aliingia huko akutoa ile manguo ya wapi ya kutumikia shetani. Aliingia na uniform ya shetani. Utapita? Huwezi pita. Maana vile umevaa uniform anakufuatilia. Anakuletea confusion ufanye vile Mungu anataka. Badala kama umepata 500,000 unaleta shilingi 50 na unaweka bahasha unaandika fungu la 10. Si unaona hiyo ni shetani anakupea uniform. Sema ishindwe. Hiyo itafanikiwa. Sio ni kudanganya tayari. Haleluya. Hata hiyo umeweka kama sadaka iwe utatoa fungu. Si ndio? Si ndio? Kuliko unadanganya.
Muko tayari? Muko tayari? Haleluya. Jina libarikiwe. Kuna moja hapa, wacha nisome tu kwa sababu unajua hili neno vile tumepata tena, kuna sauti zinakunenea ndani. Kweli ama rongo? Nataka nikutahadharishe. Haleluya. Hili neno limekuja hivyo, nikilishika hivyo. Haleluya. Hili limesemekana katika verse 7. Haleluya. Itakuwa yako. Haleluya. Nikikosa kutii, ile ya 5 itakuwa yako ama yangu. Haleluya. Ndiposa naona 9 inasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Moyo. Naki wewe. Bono tiga toroche ekemanyererio. Naki bono moyo oyo okong'aina. Abandu bakomong'aina omotumishi otobekire amano, ametuweka hapa sana, sasa ni nini anatueleza? Kwani sisi tunajua? Sisi tunajua hii. Haleluya. Ndio unajua, lakini leo nakuhimiza, enda uwe mtendaji wa neno. Enda uwe mtendaji wa neno, kumtegemea Mungu katika neno lake. Hata vitu vingine fanya, hata mtumishi asijue, hata mtu mwingine asijue, Mungu mwenyewe aone. Mungu mwenyewe afanye nini? Na atakuinua. Tunabarikiwe. Kuna wakati niliambiwa nitumie mtumishi wa Mungu, ako na mafuta, ako na mafuta, na Mungu akaniambia nimtumie elfu ngapi? Na kwa simu yangu nilikuwa na elfu ngapi? 6,000. Hata nipate ni 1,000 na nilikuwa na 6,000. Hiyo ni rahisi? Sio, ni majaribu. Lakini kwa sababu mimi Mungu amenipa neema ya utiifu, niliweza kutii. Lakini sio rahisi hivyo, niling'ang'ana tangu mchana yote, mchana, mchana. Sasa mimi nashindwa. Hii mtu mimi natumia 5,000. Najua sikuona Mungu, nilikuwa naona mtu. Ndio naona. Na wewe usiingie majaribu. Huyu mtu, kwanza mimi nina pikipiki mzee. Na pickup mzee nilinunua 1998. Huyu mtu ako na magari mpaka ingine inabaki tu. Ma Lexus, ma Mercedes, ma zile Land Rover Sport, inaitwa Range Rover Sport. Yaani ile magari tajika. Majipu, ile magari tajika, ziko mingi. Kwa yard zinajaa. Yeye anachagua tu ni gani ataingia. Na ni magari namna hii. Haleluya. Ako na pesa, ako na nini? Kwake amejenga mpaka swimming pool. Mimi hata sijui ile pesa nitaenda kununua nifanye swimming pool sina. Unaona sasa? Sahi, sasa nikasema kweli Mungu kweli ni mwaminifu. Alinyang'anya hii pesa. Na angalia kazi yenye amenipea pale. Hizi nimefanya huko. Nikang'ang'ana kufika saa 5 usiku. Mke wangu amelala, nikakaa kung'ang'ana na roho. Nani nitoe? Kwanza pikipiki sijui imefanya nini. Si unajua nilikuwa naona mwanadamu, sioni Mungu. Kufika saa 5 na kitu hivi nikasema, ah. Nikaleta jina ya mtumishi. Basi, nikasikia sasa nimetulia. Nikasikia nimetulia, nimetulia. Sasa si unajua secretary ndiye atakupigia simu. Kumbe kulikuwa pesa alikuwa anahitaji ya aina hiyo, si ya mradi gani. Akaniuliza, pesa hii ya ile ilikuwa inaitwa sijui ya nini. Nikamwambia hakuna kitu inaitwa hapo. Secretary, hiyo nilinenewa na Mungu nitume hapo. Muweke mahali mnaweza weka kwa kazi ya Mungu. Okay, Mungu akubariki basi. Najua vile ilifanyika. Hiyo wiki nilikuwa natumiwa 5,000 5,000. Na tangu siku hiyo ikakuja neema ya 5,000. Wacha hizi shilingi 20 natumiwa kwa simu, sijui 100, sijui shilingi 1 nini. Sasa hiyo, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Pokea neema ya kutii neno la Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo, hayo matunda Nililazimishiwa kwa sababu Mungu ananipenda. Na wewe kuna wengine mnaenda kulazimishiwa matunda na itawaletea baraka immediately. Hiyo inaitwa automatic. Automatic. Ni wangapi wanataka baraka automatic? Muwe watiifu kwa Roho wa Mungu. Do you understand? Hallelujah. Tunabarikiwa. Mimi natumia baraka automatic kufanya kazi ya Mungu. Haleluya. Tunabarikiwe. Ndio maana mimi kama juzi nilitumia, nilipeana nikapeana nikapeana, saidia huko, fanya huko, fanya huko, fanya huko, fanya huko, nikabaki na shilingi kwa simu yangu shilingi 18, 18 bob point sisi hiyo point nayo mtu unaweza kama hiyo kule point. Haleluya. Tunabarikiwe. Tunabarikiwe. Lakini kwa sababu sitegemei pesa, nategemea Mungu, mimi naendelea kumtumikia na furaha. Nikaombea watu na furaha, nikatubu na furaha na furaha na furaha, kila kitu kila kitu. Mungu mwenyewe akaleta pesa. Akaleta nini? Pesa. Hata saa hii kuna kitu nimetuma Nairobi 3,000 spare fulani kwa gari hapo, labda itakuja kesho. Haleluya. Na nilikuwa na shilingi ngapi? Lakini kama ningekuwa nategemea washirika, nategemea mwanadamu, tungekuwa na mchango, alafu ukimbie uache kanisa. Makosa ni ya nani? Si ni yangu mimi. Mimi nakufanyisha michango yenye ina. Haleluya. Wacha uone mahali naweza kuwa laana kwako. Mimi nimekosa kutumainia Mungu, nimekutumainia wewe. Utapata laana ama utapata? Si utapata laana. Sasa wewe huwa unatoa fungu zako vizuri, kila kitu umelinda, si ndio? Si umetoa fungu lako, umetoa dhabihu yako na zaka zako vizuri, nikuja tena kukuongeza mzigo mwingine. Sasa ukichanganyikiwa, ni nani amekusukuma kwa dhambi? Si ni mimi? Si ni mimi? Weakness yangu nimefanya umeanguka, nimekutega. Muda kila tulikuwa tunategana kwa mpira. Haleluya. Tunaomba nitue. Kama mimi kama mtumishi ningesimama vizuri kwa uaminifu. Haleluya. Kwa zile pesa napata nifanyie kazi ya Mungu vile nastahili. Nifanyie kazi ya ufadhili vile nastahili. Haleluya. Milango imekosa kufunguka. Milango imekosa kufunguka. Singefunguka. Alafu ikurahisishie mizigo. Na wewe uendelee kupanda ile kiwango. Haleluya. Ndio naona mimi sitaki nisukume wewe ati lazima usiweke kiwango gani. Sitaki nikuweke kwa dhambi, maana najua haya madhabahu inajaa baraka nyingi na laana nyingi. Baraka nyingi. Sio najua tena. Si ni njia mbili. Hizo ni njia. Si ni njia mbili. Ya baraka na ya laana. Ya uhai na ya kifo. Zinakwanga njia mbili. Haleluya. Kwa hivyo kuanzia leo katika madhabahu pokea neema ya kumtumainia Mungu. Kwa biashara yako mtumainie Mungu. Usitumainie customer. Haleluya. Ukitumainia customer, waanze kumpembeleza, waanze kumpembeleza, achukue deni, atanyonga na limu, aache biashara ikifanya nini? Makosa ni ya nani? Maana ulimtegemea. Tegemea Mungu. Mwambie mimi deni hakuna. Haleluya. Labda tu kama unaenda kuangamia, wacha nikusaidie ya kulia ujaji. Haleluya. Kama ni njaa inaenda kuua watoto wako, chukua gorogoro moja hapo. Lakini mambo ya madeni, ukuje kulaaniwa ama ukuje kuvunja imani yangu sita. Na nilifanya hivyo kwa Coca-Cola. Haleluya. Kumbe Mungu aliniokoa kitambo bwana. Kuna wakati mkubwa fulani, mkubwa wangu alikuwa mlevi sana. Na alikuwa akikopa watu arudisha, anakopa arudisha, anakopa arudisha. Alikuwa Mkisii. Sasa tukakuja tukapatana na yeye.
Niambia Michael, nataka unipe 1500. Pastor Mauti. Haleluya. Hiyo usingizi iende kabisa ikuache ukiwa sober. Haleluya. Jina libarikiwe. Alikuwa anataka elfu moja mia ngapi? 500. Kamwambia shida gani uko nayo? Oh. Okay. Shida hiyo uko nayo. Mimi ile kitu nitafanya, nitakupea 500. Yaani urudishi 500. Hebu ndio wangu kamwambia nitakupea 500. Na usirudishe. Hiyo mimi nimekusaidia. Haleluya. Tunabarikiwe. Tunabarikiwe. Na hiyo pesa nimekupea ni pesa ningeenda kubebea machupa. Kuna machupa tulikuwa tunanunua bei rahisi, nikuje kubeba kwa kioski yangu. Huyu mke wangu amefanya biashara sio mchezo. Amebeba soda na kile na kitu. Mimi nauza kwa mimi nakuta nimemwagia pote pote anapelekea watu na kichwa na anasanya pesa kwa mfuko. Hakuna mtu mchezo wewe. Wewe ukikaa mbele bila kazi. Ati starehe, ati wewe mara hakuna ya kusukuma kireti. Yeye alikuwa anaweka kwa kichwa. Alikuwa anaweka ngapi? Na pesa inakuja nyumbani bwana. Maziwa mnaoga nayo mikono namna hii, kwani iko nini? Haleluya. Kwa sababu ya kujituma. Haleluya. Jina libarikiwe. Jina libarikiwe. Kwa hiyo sasa katika hali hiyo ya kuaminika, nikamwambia hiyo 500 ningetumia kubeba hiyo machupa. Si unajua hapo napika. Nikamwambia ukitaka kunisaidia utaweza kunisaidia, unibebea hizo machupa. Najua alinisaidia akanibebea hizo machupa na pika kaleta hapo. Nikamwongeza tena 200. Pigia Bwana Yesu makofi. Na mimi ni form 4 leaver. Yeye ni mtu hapo na masters degree. Masters degree Nairobi University. Pigia Yesu makofi. Sababu ya nani? Kumtegemea nani? Mungu. Ukimtegemea Mungu nakwambia, by your information, ngoja nikwambie. Kuna kitu niliona Western mpaka nikalia machozi. Wacha niwaambie hii nikimalizia. Na mnisamehe kwa kuwakaisha kama msaidiki. Haleluya. Kuna mkubwa tulikuwa tunafanya naye anaitwa Kibutumu. Kibutumu. Alikuwa watu wa university wako na masters na nini, mavitu makubwa makubwa. Alikuwa na kitumbo namna hii. Kitumbo kinafanya namna hii. Sasa akaja akawa mkubwa yangu hapo. Alikuwa mkali, si ndio? Wewe Nyandieka hapo mpaka bila kibisa pikipiki kwa speed ya hali ya juu sana. Siku nyingine nikaenda nikagonga baiskeli ya mtu. Na wala hatoki kwa barabara na baiskeli, nikagonga baiskeli bwana. Lakini tukaelewana nikamlipa, sikumgonga mbaya. Karibu Pokoni huko. Amenipigia kelele wewe. Sasa tukaenda naye Western, mahali inaitwa Misimu. Misimu. Wacha mimi nakwambia kumtegemea Mungu ndio kila kitu. Haleluya. Mnasikia? Nataka msikize vizuri hiyo. Sijui kwa nini nimekumbuka hiyo. Tulipokuwa katika tembea tembea kuuza soda, kuuza soda, oh, nini nini nini. Wakakutana na lecturer wake. Lecturer wa Kibutumu. Eh? Lecturer wake ako na baisikeli ya mambo sama imefungwa mabrangeti mpaka tairi. Mahali anakalia kiketi inafungwa mabrangeti. Hapa kiondo ile anawekanga chini ya kukula imewekwa chini, yaani iko harufu. Sijui vile aliweka mbuta, vile aliweka samaki, vile aliweka nini. Sasa unajua ina mzee mandevu iko hivi, koti, yaani Viraka, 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 kiatu hakuna. Yaani sijui alimpea kitu kweli? Kama ni mimi ningembariki. Sijui alimbariki kweli? Sijui. Lecturer wake. Hiyo ni nini? Alitegemea nini? Wanadamu. Na akategemea mwanadamu mwenyewe. Akategemea masomo ya mwanadamu mwenyewe. Sasa ikamletea laana. Imagine. Imagine hiyo picha. Hata kuoga ni ngumu, yaani tunaona baisikeli haijawahi ona maji. Ile mvua ilinyesha mwaka juzi, bado ile matope iko. Unaona ile scenario? Na alikuwa lecturer yake. Sijui kama alibariki yeye, sijui. Mimi nilitoka hapo na huzuni sana. Unajua sasa kwa mkubwa huwezi kaa wakiongea na mkubwa mwingine. Mimi niliendelea kuusausa soda, sijui kama, lakini inaweza kuwa alinisaidia kidogo. Kwa sababu naye alikuwa na kahuruma kiasi. Haleluya. Ingawa alikuwa mtu ya Jehovah Witness. Nafikiria alimsaidia kidogo, si ndio? Jehovah Witness ya kwanza wabaya sana. Hai! Hakumpea. Haleluya. Unaona hiyo scenario? Wewe unapenda maisha yako yaende kwa hiyo? No! Simama kwa miguu yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ambia mtu Mungu kitu juu ya neno la leo. Angalia maisha yako, umekuwa ukitegemea Mungu ama umetegemea wanadamu? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na wewe mwenyewe ujijazie. Lakini siku ya leo kwa haya madhabahu, Mungu amenituma ili nikufungulie neema ya kumtumainia Mungu. Na ukitoka naye kwa mlango, hakuna siku utahangaishwa tena. Hakuna siku utachukia anko ati atakusaidia. Hakuna siku utachukia auntie ati atakusaidia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Utaendelea kumtumainia Mungu, utamuomba Mungu, utamtumikia Mungu, utatii neno lake, utatenda mema na Mungu ataleta mema kwa maisha yako. Haleluya. Mungu ataleta mema hata yale yenye hujaomba kwa sababu ya kumtumainia. Haleluya. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Nasema asante, nasema asante. Watu wote mkuje, nataka tumalize haraka. Nataka tumalize haraka. Nataka tukae hapa sana. Haleluya. Kama Kumbe nilikuwa nimelaaniwa. Bwana nisamehe na uniondolee laana hii katika jina la Yesu. Oh, Baba yangu nisamehe, oh Baba yangu nisamehe, nisamehe pamoja na watoto wako hawa. Tumekuwa tukitumainia wanadamu ambaye ni sisi wenyewe na hata kuwatumainia wengine. Kila chenye tulitenda, tulitenda tu kuwapendeza wanadamu, hatukutenda kwa ajili ya kutii neno lako. Tusamehe Bwana wa majeshi, tusamehe Mungu wangu. Hii imetuweka mzigo wa kulalamika na kunung'unika, ndipo kila wakati tunakasirika, hata kwa sababu ya kile chenye tulifanya kwa nyumba ya Mungu. Ndio naona wengine tunafika mahali tunaona ni kana kwamba tunamsaidia pasta, tunaanza kuwa na kiburi mpaka tunapata laana. Bwana tusamehe, Bwana tusamehe, Bwana tusamehe. Kama mtumishi nisione ya kwamba ni wanadamu natumikia, wacha nione na kutumikia, ili wakiponya ni wewe unainuliwa, ili wakiokolewa ni wewe unainuliwa, katika jina la Yesu Bwana wa Mungu. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Roho wa Mungu saidia sasa, Roho wa Mungu saidia, wacha neno hili lizame ndani ya mioyo yetu. Roho wa Mungu, leta hili neno lizame ndani ya mioyo yetu, lizame ndani ya maisha yetu, lizame ndani ya roho zetu, lizame ndani ya vinywa vyetu, lizame ndani ya damu yetu, katika jina la Yesu Mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wa mabwana, nani kama wewe Mungu wangu? Wengine kuna laana ziko kwa maisha yetu kwa sababu ya kutegemea wanadamu. Naomba hizo laana ukatuondolee, naomba hizo laana ukatuondolee, naomba hizo laana ukatuondolee. Kumbe hizo laana zimetukula sana, hizo laana zimetuletea hata magonjwa, hizo laana zimetukula sana, hizo laana zimeharibu hata biashara zetu, hizo laana zimeharibu hata watoto wetu. Ay, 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 ay. Kila laana ambayo ilikuwa inakalia maisha yetu kwa sababu ya kutumainia wanadamu, hiyo laana ichomeke sahi, hiyo laana igeuzwe sahi, hiyo laana igeuzwe sahi, hiyo laana ya kujitegemea, hiyo laana ya kiburi iondoke katika jina la Yesu. Kuna neema inatembea, ndio hiyo neema, ndio hiyo neema, ndio hiyo neema inatembea. Jesus! Leo Mungu anakutoa kwa hiyo kifungo. Leo Mungu anakuondoa kwa hiyo laana. Hautawategemea tena. Wewe utaanza kumtegemea Mungu. Utafanya ni kwamba ni Mungu unatumikia. Oh, baba, baba, baba. Kila jambo utafanya kwa ajili ya Mungu. Hey, my Father, my God. Kila chenye umekuwa ukifanya kwa ajili ya mwanadamu, wewe Mungu anakusamea, anakuondolea hiyo laana. Kuna mtu anaondolewa hiyo laana, kuna mtu anaondolewa hiyo laana. Hata kuna uchungu iko kwa roho yako, ile uchungu inaondoka, ni kwa sababu unatumikia mwanadamu, hiyo uchungu inaondoka, hiyo uchungu inaondoka. Pokea amani sasa, pokea amani ya kubarikiwa, pokea amani ya kubarikiwa, pokea amani ya kubarikiwa kwa kuendelea kumtumainia Mungu. Pokea hiyo sasa, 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 pokea hiyo sasa. Hiyo maisha umekuwa uking'ang'ana ni kwa sababu ulitegemea wanadamu. Hiyo maisha umekuwa ukichukia watu, kumbe ulikuwa unawategemea, walipokataa kukusaidia ukawachukia. Hiyo roho ya kutegemea wanadamu ndiyo ilikuletea hiyo laana. Ndio hiyo, wachie yende, wachie yende, wachie yende, wachie yende. Samea watu, samea watu, samea watu, samea watu, samea watu, samea watu wewe. Oh my Father, oh my God. Inua mikono yako mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, kila mahali nimekuwa nikitegemea wanadamu, kila mahali nimekuwa nikijitegemea, na ninakuacha moyoni mwangu, nisamehe, nisamehe, na kila laana Ambazo zinakuja kwa njia hiyo, ukaweza kuniondolea sasa. Niondolee hizo laana, niondolee hiyo mikosi, niondolee hiyo magonjwa, niondolee hiyo visirani, mpaka uzao wa tumbo langu, mpaka hata kizazi cha nne, katika jina la Yesu. Yesu, tuma Roho wako Mtakatifu akanisaidie nitumike katika kukutumainia, ili kila chenye nitatenda kwa wanadamu na kwa maisha yangu nitende nikiwa nimekutumainia, nikiwa nimekutumainia, bila kutumainia nguvu zangu, bila kutumainia elimu yangu, bila kutumainia masomo yangu, bila kutumainia lolote hapa chini ya jua. Yesu, niko tayari kugeuka leo, nigeuze leo, nigeuze leo, nigeuze leo, nianze kukutegemea, nianze kukutumainia maisha yangu yote, maana nikifanya hivyo, hata mambo yenye sijaombea utanitendea, hata mambo yenye sijataka utaniletea, na milango yangu iliyofungwa utaifungua, milango ya watoto wangu iliyofungwa utaifungua katika jina la Yesu. Yesu wangu, nimechukua kwako. Jitoe, jitoe kwake. Ongea na kinywa chako, mwambie sasa, mwambie I surrender, I surrender. Nimesurrender akili yangu, nimesurrender ujuaji wangu, nimesurrender nguvu zangu. I lay my all before you. Have your way in my life. Have your way in my life. Pata njia katika maisha yangu. Niongoze katika neno lako. Niongoze katika mawazo yako. Niongoze katika njia zako. Niongoze katika mapenzi yako. Nikutumikie maisha yangu yote. Maana katika njia zako ambaye ziko juu sitaaibika. Katika mawazo yako ambaye yako juu sitaaibika. Ambaye katika mapenzi yako ambaye yako juu sitaaibika. Katika jina